Imeshindikana na watu wamefungwa, Mungu atawaponya. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema njooni kwangu enyi waliolemewa na mizigo nami nitafanyaje? Nitawapumzisha.
Yeah.
Wangapi wanataka kupumzika?
Amen.
Wangapi wanataka kupumzishwa? Wangapi wanataka kupumzishwa wapendwa? Wangapi wanataka kupumzishwa wapendwa?
Amen.
Sema mimi nataka kupumzishwa.
Mimi nataka kupumzishwa.
Sema mimi nataka kupumzishwa.
Mimi nataka.
Naomba simama juu hapo ulipo. Shika kile kitendo chako cha imani ulichokuja nacho siku ya leo kwa imani. Wewe ambaye hujaja nacho, unaweza ukabeba imani yako tu, au ukashika chochote ambacho ulicho nacho mali yako, uweke ishara ya mzigo. Unaweza ukabeba hata mkoba wako, ukabeba hata mkoba wako, ukabeba hata mkoba wako, aufunganisha chochote kile kwa imani kwamba leo Mungu anakwenda kuvunja kila madhabahu ya mzigo wowote ulioko ndani yangu, chochote kilichonishikilia maishani mwako, chochote kilichofunga maisha yangu. Beba imani, mtoto wa Mungu, utakwenda kuona miujiza, utakwenda kuona miujiza, utakwenda kuona miujiza, utakwenda kuona miujiza wapendwa, utakwenda kuona miujiza. Naomba tupate praise wimbo kidogo, wimbo kidogo kwa ufupi, tupate wale walikuwa tuimbisha hapa, tupate wimbo kidogo hapa, tupate wimbo kidogo hapa, mtoto wa Mungu, tupate wimbo kidogo wa kuabudu pale.
Wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu, si ni wewe.
Tutafute wimbo wenye utukufu wa Mungu kidogo, tutafute wimbo ambao watu wote wanaelewa, ili Roho wa Mungu aweze kushuka. Tutafute wimbo ambao Roho anaweza kushuka, ili watu wote tuweze kuimba na ambao tunauelewa watu wote. Karibu watu wa huku pale.
Ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo, Bwana Mungu. Ninakuja kwako, unifanye kama
Mzigo wako siku ya leo. Yesu anatoa mzigo wako mpendwa. Yesu anatoa mzigo wako siku ya leo. Yesu anatoa mzigo wako uliobeba. Huo mzigo mateso, mzigo nini? Unabebesha mizigo. Haya, maisha ni magumu, maisha ni magumu, maisha ni magumu. Umekuwa na mzigo wa maisha. Oh, watoto wanasumbua, biashara inasumbua, kazi inasumbua. Mungu anatoa mzigo wako. Mungu anatoa mzigo wako. Kile unachokifanya kiendi. Kile unachokifanya kiendi. Baba, toa mzigo wa mama. Bora, saidia. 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 Toa mzigo wa mama. Toa mzigo wake. Toa mzigo wake. Toa mzigo wake. Toa mzigo wake. Baba, toa mzigo wake. Toa mzigo wake Baba. Toa mzigo wake. Toa mzigo wake. Toa mzigo wake. Toa mzigo wake Baba. Baba, naomba neema yako. Toa mizigo yao. Toa mizigo yao. Toa mizigo yao. Toa mizigo yao. Yesu mwenye nguvu. Nakataa. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Toa mizigo yao. Toa mizigo yao. Toa mizigo yao. Toa mizigo yao Baba. Toa mizigo yao. Toa mizigo yao. Eh Baba. Eh Baba. Ondoa mizigo. Ondoa mizigo Baba. Ondoa Baba. Ondoa. Mizigo aliyoibeba. Mizigo aliyoibeba. Mizigo aliyoibeba. Mizigo aliyoibeba. Mizigo aliyoibeba. Toa mizigo.
Mzigo wake nyota yake iko hai katika jina la Yesu. Tangu sasa naamuru kila roho toka, mwachie katika jina la Yesu. Tangu sasa katika jina la Yesu Kristo hai, nakutangazia kwa jina la Yesu, mzigo wako umeondolewa, mzigo wako umeondolewa. Nyosha mikono yako juu. Mzigo wako unaondolewa, mzigo wako unaondolewa leo. Usio mzigo wako, mzigo wako unaondolewa, mzigo wako unaondolewa siku ya leo. Mzigo ulioubeba, mzigo wa familia, mzigo wa ndoa, mzigo wa afya yako, Bwana anauondoa. Bwana anauondoa mzigo wako leo. Hautakuwa mabegani pako tena, hautakuwa mikononi mwako tena, hautakuwa mikononi mwako tena. Kwa jina la Yesu Kristo hai, na kutangazia kuwa huru kuanzia sasa, kuwa huru kuanzia sasa. Mzigo umeondolewa. Piga makofi na vigelegele. Mzigo umeondolewa juu yako, mzigo umeondolewa. Mahali popote unapotazama, mzigo wako wa mateso umeondolewa. Mzigo wako, mzigo uliokuwa umeubeba, magonjwa na mateso, laana, mikosi na balaa vimeondolewa katika jina la Yesu Kristo hai. Uko huru katika jina la Yesu, na kutangazia uhuru mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo hai. Mwana wa Mungu uliyoko mahali hapa, huo mzigo uko tena ndani yako. Uko free. You're free. You're free. You're free. You're free. You're free. You're free in the name of Jesus. You're free now. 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 Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakupigania. Damu ya Yesu inakupigania. Damu ya Yesu inakupigania. Mzigo tena hauko ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Mzigo wako unakanyagwa kanyagwa, mateso na umaskini wako vinakanyagwa kanyagwa kwa jina la Yesu. Ninakanyaga mateso yako, hayatakutesa tena. Nakanyaga mateso yako, hayatakutesa tena kwa jina la Yesu. Sema jina lako, sema jina lako kwa sauti kubwa, sema jina lako kwa sauti kubwa. Kuanzia leo unafunguliwa, kuanzia leo unafunguliwa. Kila kifungo kilichokushika kinafunguka kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Funguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane, mara ya tisa, mara ya 10, mara ya 11, mara ya 12. Umefunguliwa. Kuanzia leo nakutamkia kilichokuwa kinakutesa hakitakutesa tena. Waambie watu saba, sitateseka tena. Waambie tena, sina mzigo tena. Sema kwa imani, sina mzigo. Sema kwa imani, sina mzigo tena. Simama, sema sina mzigo tena wa mateso. Sema mateso hayako ndani yangu. Sema mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa sana mimi. Sana mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Shika paji lako la uso. Shika paji lako la uso. Sema tangu sasa muonekano wangu utakuwa na kibali.
Machoni pa watu. Tangu sasa CV yangu imeimarika, itaonekana mbele za watu wa kila aina kwa jina la Yesu. Walionikataa watanitafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kila tendo linahitaji imani. Tumefanya hivi kwa ishara ya kwamba tunatoa mizigo yetu. Ukiamini moyoni mwako itakuwa hivyo. Na imani ya kwamba tangu sasa navyoongea watu tumefunguliwa. Watu tumefunguliwa. Uko free kabisa. Shika sadaka yako. Chukua sadaka yako. Oh. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa haja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani na kitu kingine. Haufanani na kitu kingine. Unatoa malazi
Ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Hallelujah.
Haufananishi na kitu kingine.
Amen. Karibu kwa ajili ya sadaka yako. Karibu kwa ajili ya sadaka yako. Mwenyezi Mungu, naamini ya kwamba watoto wako wamekamata sadaka. Naomba sadaka hizi zipate kibali mbele zako. Mungu, ikambatane na neema na nguvu uliyoachilia siku ya leo ndani yao. Ukaone matokeo na ushindi katika sadaka zote ambazo utakazozitoa siku ya leo. Kwa utukufu wako naomba nikiamini. Amen. Karibu tuanze na watumishi, tumtolee Mungu sadaka zetu.
Oh, watu wote wakujue, ao na Wameru wakujue, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni wewe ni wewe ni wewe ni
Oh, watu wote wakujue, oh, watu wote wakujue, oh, watu wote wakujue, hizo dini zote zikujue, wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana.
Oh, Wanyakyusa wakujue, oh, Wanyatulu wakujue, oh, Wamasai wakujue, wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana.
Amen. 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 Amen.
Yes, na mtazamaji wa Moto wa Upako TV, ni wakati wa kujiunganisha na wanaupako hapa kwa ajili ya kutoa sadaka yako kupitia namba ya mtumishi wa Mungu ambayo ni 07 66 43 49 39 80. Namba ya kujiunganisha na ibada ya siku ya leo kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tuma sadaka kwa kupitia namba ya Prophet ambayo ni 0766 49 39 80, na moja kwa moja sadaka yako itakuwa imefika madhabahuni. Endelea kuifuatilia kanisa la Moto wa Upako, Upako TV upo karibu yako.
Amen. Asante. Amen, amen, amen. Tuzingatie kile nilichokizungumza kama tangazo. Tusapoti huduma kwa kufungua linki hizo na kuzishare kwa marafiki. Tuna simu kubwa, tuzitumie kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kuinua kazi ya Mungu. Sema amen. Naomba nikaribishe watu wenye shuhuda. Nimepata taarifa kuna watu wana ushuhuda kwa ajili ya tendo lililofanyika siku ya Jumapili la kunywa damu ya Yesu. Kama upo, naomba nikukaribishe wawili watatu. Kama tupo kwa ajili ya ushuhuda, unaposhuhudia kile ambacho Mungu kafanya kwa ajili ya matendo yake, Mungu anafanya zaidi. Na wakati huo wewe mwenye fungu la 10 njoo chukue bahasha yako. Mwenye fungu la 10, una fungu la 10 njoo chukue bahasha kwa ajili ya kuendelea kumtolea Mungu. Una fungu la 10, karibu. Fungu la 10, tunapokuwa waaminifu wapendwa, ndivyo Mungu anaendelea kufanya kwenye maisha yetu. Lakini Mungu akikubariki ukatumia fungu la 10, unatengeneza misingi mibaya kwenye maisha yako. Kuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu, Mungu na yeye anakuwa mwaminifu katika maisha yako. Kimtolea Mungu sehemu ya 10, Mungu na yeye anakubariki mpendwa. Kwa kama upo, njoo uchukue bahasha kwa ajili ya fungu la 10. Una kile ambacho Mungu kakubariki. Lakini kama kuna mwana partners au kufanikiwa hizi wiki mbili na umefanikiwa leo, unaweza kumuona katibu pale akakupa bahasha yako kwa ajili ya kuweka sadaka yako. Mpatie hizi. Mama. Unamuona katibu pale anakupa ile bahasha yako ya partners kwa ajili ya kutoa sadaka yako kama upo na ukufanikiwa hizi siku zilizopita, lakini Mungu leo kakufanikisha, unaweza kumuona akakupa bahasha yako. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu tusikilize ushuhuda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana.